Ya, bila shaka kuna wachezaji lazima tuwaondoe kikosini kwa sababu mbalimbali ikiwemo kiwango chao kutoridhisha, umri wao kuwatupa mkono na sababu nyingi nyinginezo ambazo zinafanya mtu asiendelee kuitumikia Simba yetu. Kwa hiyo hilo lazima tulifanye, tuwaondoe wale wote ambao tunaamini hawana mchango mkubwa kwenye kikosi chetu. Baada ya kufagia, tutakuja kutangaza mali mpya ambazo zitaingia, na hawa wachezaji wapya ambao tutawasajili safari hii ni wachezaji ambao mwalimu ama benchi la ufundi limetoa mapendekezo kwa 100% kwamba fulani na fulani na fulani atatusaidia kwa msimu ujao. Kwa hiyo hilo Musa Kawambo usiwe na mashaka nalo, ukili tutausuka na tutaupaka rangi. Raha ya ukili ama mkeka lazima uwe na rangi rangi,
Na hii itakuwa rangi nyekundu pasi na shaka.
nyekundu, nyeupe, bluu, nyeusi.
Unachanganya zote?
Ndo mkeka unapendeza kaka.
Aha, sawa. Mmepata ofa yoyote kutoka kwa vilabu vingine barani Afrika kutaka nyota wenu hapo Simba?
Ya, wapo wachezaji ambao wanahitajika na vilabu vingine tena wengi, niseme hivyo. Unajua Musa, pamoja na yote ambayo yametokea kwa upande wa Simba, lakini bado wachezaji wetu wana soko kubwa sana sokoni, wana thamani kubwa sana sokoni. Ziko ofa kadhaa za wachezaji kadhaa ningeweza kuzitaja, lakini kwa sababu za kibiashara naomba niruhusu nisitaje, lakini wapo wachezaji ambao wanahitajika, na katika hawa wachezaji ambao wanahitajika kuna ambao tutawauza na kuna ambao tutagomea ofa zao kwa sababu tuna mpango nao kwa msimu unaokuja.